Kimeumana, nimerushwa nje, so tunaongelea vile watanidandua. Kunidandua ni deportation, eh?
Kukurudisha mtaani, manze.
So
Ulikuwa unafeel aje msee ninarudishwa mtaani?
Ilikuwa ni stress mingi sana, lakini ikakuwa nimecooperate nao ni kidogo, wakanipeleka chuo. Kunipeleka chuo nikapatana na dem mwingine, lakini before hata nipatane na huo dem nilikuwa nishapatana na jamaa Msoma, alikuwa ameishi Kenya, ni Msoma Mkenya anaitwa Isa. Akaniintroduce kwa jamaa mwingine anaitwa Shuba Mkenya. Hapo ndo nilianza kujuana juana na watu kidogo. Unajua ukijuana na watu ni tofauti kama ujuani na watu.
Kweli.
So na hao watu nilijuana nao ndio walini connect na job. Job yenyewe ilikuwa ni job ya kupanda miti.
Yeah, kwa fore unajua Sweden ni 70% miti, so nyinyi ndo mumechangia kwa hiyo.
Sweden 70% miti yenyewe.
Manze, ama Mi naongea vitu zangu, hebu acha niangalie hapa chapter.
Sweden ni kubwa, alafu miti ni mob.
Alafu?
So ikakuwa huo jamaa anaitwa Shuba, ikakuwa kuna job wa Kenya before us waliipiga na wakapiga job poa sana. Mdosi mwenyewe alikuwa Msierra Leone, so alirecommend anataka tu wa Kenya.
Ah, sisi, kwa Wakenya kwa mboka si upiga mboka mbaya. Big up kwa Wakenya wote.
Kwa mboka Kwa mboka hiyo naye sisi sio tafadhali.
Wakenya wote wenye wako majuu mayolo.
Sisi tunajua kilituleta, Tunajua kilituleta.
Ayo sisi bas. Goal ni moja.
So akanishikanisha na huyo jamaa, ikakuwa sawa.
Poverty kuescape jo.
Alafu huyo jamaa akaniambia ni aje nitafutie Wakenya sita. So coincidentally kulikuwa na bro ya Octo tulikuwa tukiishi na yeye mbika moja, ilikuwa ikiitwa Boliden. So alikuwa akiishi na huo jamaa tunaishi na huo jamaa alinishikanisha anaitwa Shuba. Akamstua pia ni aje hapa kuna job ya msitu, hebu pigie huyo msee uongee naye. Sasa bro ya Octopizzo ni wale ni wale wa Kisii, yani.